Baada ya Waziri William Kabogo kula kiapo rasmi cha kuhudumu kama waziri wa teknolojia na mawasiliano hapo jana, leo hii amekabidhiwa rasmi afisi yake na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliyeshikilia nafasi hiyo kwa muda. Kabogo akisema kuwa muda umewadia kwa taifa hili kuzungumzia athari za mitandao hasa miongoni mwa vijana wachanga.
It is a very serious problem. And I hope you guys and us can take it upon ourselves to have a discussion in our country about morals, about the do's and the do not do's, so that we have a good country. Au sio jameni? Eh? Mimi nitakuwa kipaumbele ya kujaribu kusaidia. And then tap into the energy and innovation of these young men and women. And I say Gen Z is my business.
Kwa upande wake Mudavadi akidokezea umuhimu wa ulindaji wa data za wananchi, hapa akionekana kuzungumzia matukio yaliyowakuta viongozi wengi baada ya nambari zao za simu kusambazwa wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z mwaka jana.
Wengine hata ni profesa, anajua sheria, lakini anachukua namba ya Mudavadi anabwaga kule nje, anasema msalamie. And he's a professor, eh? Deliberately infringing the privacy laws. And basically calling for anarchy. These are young people. How do they manage such an affront? They do not know how. So some might end up committing suicide. So we also have an obligation as a country to think through these things, bring it up even in our educational curricula, so that there can be responsible use of these tools, the artificial intelligence that we are now going to embrace as we go into the future. We really have to think carefully as a nation and have a conversation so that we all know what are the rules of the game. Hata kwa football, ukishika mpira ni handball.
Aidha, ameonekana kudokezea jinsi mitandao ya kijamii na pia vituo mbalimbali vya kupeperusha matangazo kwa mara nyingi vinapinga serikali, akisema kuwa ni vyema kupeperusha taarifa ambazo zinaonyesha upande ulio mwema wa serikali, huku pia akionekana kuhuzunishwa na Wakenya wanaopinga azma ya Raila Odinga ya AUC.
There's the new media, which is the social media, but also from the mainstream media, we have been taking a lot of beating. Sometimes we don't speak to our good things. And there's a saying that don't blow your own trumpet. But I would like to look at it differently. If you do not blow your own trumpet, then who will blow it for you? That is the issue. So it is important that we also package what we achieve and what we do appropriately and let the Kenyan people know that we are doing certain things that are in the interest of this country.